Nenda kule Songea atakuombea utapona. Yeye akafikiri kwamba ni kama kwa Mwandumbya, ukienda tu kichwa kichwa unaombewa, unatoka na mambo yako, umefunguliwa, unaenda nyumbani kwako. Akafikiri ndio hivyo. Kijana wa watu wana kidonda liko hapa haliponi.
Sasa.
Akatoka akaenda Songea.
Hapo.
Alipofika Songea akakaribishwa vizuri.
Ndio.
Nabii akamtabiria akasema la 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 la, akamwambia hii 1 2 3. Kijana akachanganyikiwa akasema ni kweli kabisa mtumishi wa Mungu. Akamwambia sikiliza sasa, hii shida yako kuisha hii 700,000 pale, 700,000 pale.
Hapo sasa. Sasa hapo.
Nakwambia akatoa nini?
Fe.
Wakatoa 700,000.
Kidonda sasa.
Wamekaa wiki ya kwanza kidonda kiponi, wiki ya pili ngoma iponi.
Hapo. Sasa
Sasa hapo inakuwaje? Turudi nyumbani.
amefika.
Akawatia moyo, tunaendeni nyumbani, unajua Mungu atasaidia.
Amen.
Yesu hajaja kuwalia watu pesa, Yesu amekuja kuponya. Hakuna gharama yoyote,
Sawa.
hakuna gharama.
Amina.
Mimi niko hapa miaka yote nahubiri hapa, ninahudumia Uyole na sehemu zinginezo.
Ndio. Ndio.
Wamekuja wengi sana kutoka Arusha, kutoka Mwanza, kutoka wapi, wanakuja hapa hawalipi shilingi 10. Kuna mmoja alikuja, sijui alizoea alikozunguka, alikuwa na tatizo la uvimbe. Alikuja hapa, ameingia ofisini, anasema unajua mtumishi wa Mungu, nina uvimbe, lakini uvimbe nimeombewa kila sehemu, ninapoombewa naambiwa nilipe kiasi kadhaa. Nikamwambia mimi huko sitaki nizungumze, nieleze shida yako ni nini? Oh, shida yangu ni uvimbe. Unamwamini Yesu? Akasema namwamini. Unaniamini mimi nabii? Anasema nakuamini. Kama unaniamini sasa hivi unapona, sio kesho, sasa.
Amen. Hiyo nafasi ya big dance.
Nikamwambia Yesu anakuponya sasa, sio kesho.
Amen.
Nilipomwombea lile uvimbe likapotea. Lilipopotea nikamwambia nenda hospitali ukapime huo uvimbe, ukigundua bado upo njoo, lakini nakuhakikishia Yesu amekufungua. Yule mama akaondoka akaenda hospitali. Alipoenda hospitali akacheki uvimbe haupo, amepona. Sasa alipoona umepona uvimbe, alikuja hapa akasema, mtumishi wa Mungu, siku ile umeniombea nilikuwa na bahasha yangu, mbona hukuniambia charge?
Ndio. Sasa hakuna chaji, kuna umeme.
Charge, gharama nini? Gharama ya ile huduma ulionipa. Nikamwambia mimi nimepewa bure na Bwana.
Haleluya! Makofi ya vigelegele kwa Bwana.
Nina ujasiri wa kusema hivyo, nina ujasiri wa kuzungumza. Bwana unaweza, Bwana unaweza, Bwana unaweza, Bwana unaweza, unaweza Yesu, e Bwana, Bwana, e Bwana. Sante, sante. Ni nani ambaye yuko tayari jioni hii kutoka kwenye mateso na kumpa Yesu maisha yake kama Bartimayo alivyomwamini Kristo? Uko tayari kuokoka? Unataka kuokoka, kusalimisha maisha yako? Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Unataka kuokoka, inua mikono yako juu, inua, inua namna hii, inua mkono wako juu. Alafu ukiinua mkono wako juu, piga hatua kuja hapo mbele. Njoo hapo madhabahuni, njoo hapo. Inua mkono wako juu, ukiwa umeinua mkono wako juu, njoo hapo madhabahuni, njoo. Pandisha hapo kwenye madhabahu, pandisha hapo. Sawa, baba, sogea pale, sogea pale, amen. Sogea tu pale, sogea pale pale. Wahudumu nisaidieni, sogea. Haleluya, haleluya.